Maana Daudi anasema kwamba mataifa yote mtukuzeni Mungu, na huu wimbo ambaye Daudi aliimba, wimbo wa shangwe kwa matendo makuu aliyewatendea. Ndio maana anawaambia sasa mnapaswa kumtukuza Mungu. Ndugu zangu wapendwa, katika somo la pili tulilosikia, kama umesikia vizuri, Paulo anasema katika barua hii, anasema Injili sawa kwa watu wote, Wayahudi, Wayunani, na hapa tunasema kwamba kwa mataifa yote, iwe mtu wa kabila lolote, tawale katika maisha yenu. Tena mataifa yote yamtukuze Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ujumbe mzuri anawaambia leo hii, inawezekana anatuambia sisi tumtukuze Mungu, tukaribishane sisi kwa sisi, kabila kwa kabila, tusibaguane, ili Mungu atukuzwe katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo je, una nafasi ya kuona kwamba inapaswa kumkaribisha hata jirani yangu katika upendo na furaha? Hayo ndio maagizo ya Mungu kwa Mungu anahitaji. Mahali pengine tusibaguane, sema kwamba huyu wa kabila fulani, huyu pengine Masai, huyu pengine Rumeki, huyu Mswahili, huyu Mungu anahitaji watu wote wapate kuokolewa na mataifa yote. Bwana Yesu asifiwe. Kama jinsi ambavyo Kristo alivyotukaribisha, anasema tena mataifa yote mtukuze. Lakini katika mstari ule wa 13 anawaambia mwisho katika barua ya Mtume Paulo kwa Warumi, anasema, anawaambia Mungu wa tumaini awajaze furaha, amani katika yeye. Kwa nini anawaambia hivi? Mungu wa amani, Paulo anawaambia. Inawezekana hata sisi ujumbe huu unakuja kwetu. Mungu huyu aliye wa amani atujaze furaha, tuwe na tumaini siku zote za maisha yetu tunapomtegemea yeye. Bwana Yesu asifiwe. Mara ngapi umemtegemea Mungu katika maisha yako? Lakini leo hii sasa kwamba maisha mapya ndani ya Yesu Kristo. Tutakwenda kuangalia maisha ya kale na maisha mapya. Kwamba Mungu anazungumza mtu asiwe katika hali ya maisha yale ya kale ambayo maisha yasiyopendeza Mungu, ili afanye kuwa mtu mpya, awe kiumbe kipya, aweze kumtukuza Mungu na baraka zaidi katika maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Maisha ya kale yaliyoandikwa. Naomba mmoja afungue katika kitabu cha Wagalatia mlango ule wa 5 mstari wa 16 hadi wa 21. Tunaona yale maisha ya kale ambaye Mungu hapendi mtu aishi katika maisha hayo. Alafu baadaye tutaangalia maisha mapya ambaye Mungu anataka tuishi katika maisha hayo. Kwa 21. Galatia 5, hayo sikiliza maneno hayo, mambo ya kale, mambo ya mwili ambayo Mungu anataka ayabadilishe kuwa mambo mapya. Galatia 5:16 21.
Nitasoma.
Amen.
Basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Kwa sababu mwili hutamani ukishindana na Roho, na Roho hushindana na mwili.
Aha. Yes.
Kwa maana hivi vimepingana, hata hamwezi kufanya mnayotaka.
Mm-hmm. Uh-huh.
Mstari wa 18. Lakini mkiongozwa na Roho, hamko chini ya sheria. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi.
Mm. Uh-huh. Mm.
Mstari wa 20, ibada ya sanamu.
Ya mwili ni dhahiri, ambayo ndio hii, ule utu wa kale, haya matunda haya ambayo Mungu asiyapenda, ndio haya ambayo unasikiliza: uasherati, uchafu, ufisadi, ugomvi, wivu, hasira, uchawi, fitina na mengineyo yote ambayo yale chukizo mbele za Mungu. Haya ndio mambo ya kale ambayo Mungu hapendi, ili leo wewe ubadilike, ili ufanye kuwa upya. Ndio maana kwamba maisha mapya ndani ya Yesu Kristo, na maisha mapya ambayo Mungu alizungumzia yale ya kwanza aliyosoma katika Galatia 5:22-25, anasema tunda la Roho ni haya: upendo, furaha, uvumilivu, uaminifu, uvumilivu, utu wema, upole na mengine yote. Haya yote Mkristo anapaswa kutembea naye. Anapokuwa mtu wa namna hiyo, amekuwa kiumbe kipya ndani ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu wapendwa, kwa nini tubaki huko katika mambo ya kale Mungu asiyependezwa naye? Huko ni kubaya, huko Mungu ametutoa. Leo hii kwani ung'ang'anie huko? Unapobaki huko katika hali ya uchafu, hali ya ufisadi, hali ya kusengenya, hayo ni matunda ya mwili. Naomba Mungu atusaidie sana ili tutoke. Leo hii tunasema kwamba tupate kuwa watu wapya, tubadilike, tuzae matunda ya upendo, na upendo unapotawala, ndio maana tunakutana na tunashangilia pamoja. Ndio maana kundi kubwa linakutana na kumsifu Mungu kwa sababu ya upendo wa Mungu umejaa. Bwana Yesu asifiwe. Tushangilie Bwana makofi kwa sababu anatupenda sisi sote. Unajua watu wabaya, wasengenyaji na wale nini huwa hawakai pamoja, wanakuwa wanacheka tenga, lakini watu wa Mungu wenye upendo wanakaa pamoja, wanafurahi, Leo nasema kwamba Mkristo awe na utii, awe na uaminifu, awe na upendo. Ukienenda katika njia hiyo utampendeza Mungu. Na maisha haya Mkristo atakapokuwa atembee naye maisha ya wokovu, ya kumtegemea Mungu. Lakini wapo watu wengi wa kiumbe kipya, tazama ya kale yamepita, yamekuwa mapya. Sasa kwa jina la Mungu, ukiwa ndani ya Yesu Kristo yote yamekwisha, lakini kwa kuyatenda yaliyo mema, kwa kuishi katika maisha ya upendo, maisha yasiyo na dhambi. Wewe ukiishi katika hiyo umekuwa kiumbe kipya, umekuwa ndani ya Yesu Kristo, hakika umekuwa mtu mpya. Ndugu zangu wapendwa, katika maneno haya Paulo anazungumzia tuwe ndani ya Yesu Kristo ili tuwe kiumbe kipya. Haijalishi, hasemi mtu akiwa ndani ya kwenda